يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ikiwa ni katika mwendelezo wa durusi zetu juu ya maudhui ya ahkami tajwid, ikiwa leo inshallah tutazungumzia al-idhhar. Al-idhhar maana yake huwa ikhraju kullu harfin min makhrajihi min ghairi ghunna. Idhhar, kudhihirisha na kuitoa kila herufi katika matokeo yake bila ya kuweka ghunna. Ghunna ni nini? Ghunna tutazungumzia inshallah bila wasiwasi. Idhhari ina herufi zake, pindipo ambapo nuni sakina au tanwini itakutana na moja ya herufi za hizi idhhar, basi hapo tadhihirisha. Herufi zake ni kama zifuatazo: kuna hamza, kuna ha, kuna ain, kuna ha, kuna ghain, kuna kha. Hamza mfano wake inapokutana na nuni sakina inakuwaje? Kwa mfano man amana, man amana. Hapa tumeona kwamba mimi nimezitamka herufi zote kwa uwazi, zote nimezidhihirisha, yani herufi sijaficha herufi hata moja, wala sijaweka ghunna. Man amana, huo ni mfano nuni sakina inapokutana na hamza. Je, tuangalie mfano wa nuni sakina wa tanwin inapokutana na hamza. Adhabun alim, adhabun alim. Huu ni mfano wa tanwin mbele ya hamza, hamza mbele tanwin, kwamba nimedhihirisha, sijaficha, sijaweka ghunna. Tuangalie mfano ha, anasema anhum, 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 kila kitu kipo wazi nimedhihirisha. Mfano wa tanwini kwenye ha, qaumin had, qaumin had, kila kitu kipo wazi, sijaficha, ni vote nimedhihirisha. Tukiangalia mfano wa ain kwenye nuni sakina, anasema an'amta, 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 nuni sakina ikiwa mbele yake kuna ain. Tuangalie tanwini ikiwa mbele yake kuna ain pia, anasema adhabun adhim, adhabun adhim, adhabun adhim. Mfano wa ha, min haithu, min haithu, min haithu. Mfano wa ha kwenye tanwin, narun hamiyah, narun hamiyah. Mfano wa ghain anasema min ghillin, min ghillin, nuni sakina na ghain, min ghi, min ghillin. Tuangalie tanwini kwenye ghain, anasema ajrun ghairu mamnun, ajrun ghairu, ajrun ghairu, nimedhihirisha, sijaficha wala sijaweka ghunna. Tuangalie mfano wa kha, anasema min khawf, min khawf, nimetoa katika matokeo yake ambayo inatakiwa itoke kha bila kuweka ghunna. Tuangalie alimun khabir, alimun khabir. Huu ni mfano wa tanwini inapokutana na kha. Hii ndo idhhar inavyokuwa, unadhihirisha kila kitu bila kuweka ghunna. Insha Allah tutaishia hapa kwa leo, tuangalie darasa inayokuja katika somo zima la idgham. Bila kusahau usiache kusubscribe na kuisambaza channel hii ili ufaidike wewe na mwenzako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود.